Na yote tuliyozungumza, lakini mimi habari zako zote nimezipata. Wewe huandiki masomo wala mtihani, madaftari yako yote unaandika mziki tu. Haya mambo wapi sisi kwenye familia yetu tunatuletea mambo kama haya? Nywele za nini?
Mabao. Kwa hiyo bora useme wewe.
Huyu dada yako alikuwa kama dodoki, kila linavyokuwa linanyumbulika tu. Wewe nao unakuja kwa kama bamia, kila likikuwa linashuka thamani.
Usinijibu ovyo kabisa. Hivi wewe Ndagula, unadhani kama mimi ningepata bahati kama wewe ya kwenda kusoma mjini, ningeenda kusomea muziki? Wewe unadhani muziki
Sina mchezo mchezo, pumbavu tu. Mnatia nuksi, mnatia nuksi ukoo.
Nasema hizi nywele akazikate.
Sisi hatuna kwetu mambo kama haya.
Tia aibu.
Akija mama yenu mtamueleza kwamba mimi nimepita hapa, ili basi sitaki kuliona mimi hapa, lirudi lilikotoka, nitaua mtu. Oh, shauri yenu. Mimi sina masiara. Oh. Ah, sitaki kuona hilo balaa, nasema kabisa. Pumbavu. Tuwafanyie nini nyinyi? Mnautia aibu ukoo. Haya yote nataka mama yenu. Pumbavu wakubwa nyinyi.
Nenda kachukue ile ndoo sasa. Uingize kabisa pale unaipo.
Of course ilikuwa sio shot yake. So
Kaa hapa. Hivi unaweza kuniambia huyu ni simba, nyani au jogoo?
Nikiongea mimi unamjua mwanao. Ananijibu ovyo kama vile tumezaliwa naye siku moja. Na mimi sitakagi mchezo, nitamzabua. Nini? Hivi unadhani mimi kweli ningepata bahati mimi ya kwenda kusoma mjini? Ningeenda kupoteza muda wangu kusomea mziki? Mziki utakupeleka wapi mdogo wangu?
Na nani alimuona kwenye familia yetu anasomea?
Eh? Yaani umekuwa sijui, yaani ueleweki wewe. Uko mjini ndio kumeenda kukubadilisha hivyo?
Wewe Ndagula.
Nakuuliza wewe, uko mjini kumeenda kukubadilisha hivyo?
Ndagula.
Ukatoe ukatoe. Basi linavyoshake.